Alibeba mkaa. Wapo wengine pikipiki zimeozea pale Ilala ya Maji, lakini mimi nimeachiwa. Maliasili yupo na gari lake na uwezekano wa kupakia mzigo, lakini hakupakia. Nimetoka hapa, haikutosha, ilikuwa ni Jumatano iliyopita. Nimetoka hapo, nimefika nyumbani, nimepaki pikipiki nyumbani, nashusha mzigo kwa jirani, ile gari nigeuzi napita, hakuuliza mkaa tena. Nikabaki kumshangaa Mungu kwamba Mungu, asante, ulichoniambia ndicho kimetokea. Haikutosha hapo, nimetoka nafika, nimetoka ile barabara, nafika hapo lami inayoelekea Mission, nakutana na traffic askari wanaokamata pikipiki, akanifuata, nachepuka, akanifuata, akanisimamisha. E bwana, vipi, mbona pikipiki haijakamilika? Niambia ni kweli, hata mimi sipendi iwe hivi, ila kwa sababu ya majukumu ndio maana haijawa hivi. Ehe, nikikupeleka polisi na kuweje? Nikamwambia utakuwa sahihi, lakini haipaswi nipeleke kwa sababu mimi mwenyewe sipendi iwe hivi. Ehe, unaenda kanisani. Kanisani wapi? Hilo hapo. Kanisa liko hilo hapo. Kwa mchungaji nani? Mchungaji Jacob. Kwa hiyo nikikupeleka polisi nimekosea? Nikamwambia utakuwa sahihi, hujakosea, ila hata mimi sipendi. Akaniambia nenda. Ni kwa siku hiyo moja, maana nilifika nimwambia mama, nimeiona hiyo gari, anasema niliona hiyo gari ya maliasili, lakini amenikamata ameniacha. Na kwa kuwa nilipoonyeshwa vile nilimwambia mama, ninaambiwa niende fanya kazi kwa mfumo huu, lakini nimeona nikiwa natoka mara fulani nimeona gari ya maliasili nasogea yenyewe inaondoka. Kitu ambacho nasubiri Mungu anidhihirishie hicho alichoniambia ni kweli, nimeona kimetokea. Pia ninarejesha sifa kwamba vile nilivyoweka nadhiri kipindi cha nyuma kwamba ni kwa ajili ya huyu binti, nimeona matokeo. Yeye mwenyewe anaweza kaa shuhuda zaidi akatoa maelezo kwamba jinsi alivyomuona Mungu akimtendea kwenye masomo yake.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia katika masomo yangu. Mtihani wa form 2 nilipata division 2 ya 18, lakini katikati hapa kati ya mwezi wa pili tumefanya mtihani nikapata ya 14. Tumeenda tumefanya mtihani wa kufungia shule mwezi wa 4 nikapata tena wani ya 12. Namshukuru Mungu nazidi kupanda.
Sambamba na hilo, kwa kuwa pamoja kwamba somo la jana mtumishi amefundisha juu ya kujitenga na madhabahu, lakini hata mimi baada ya kupata somo hili, mimi kama mimi nilikuja kujitenga na madhabahu ya miungu na baada nikajikabidhi kwenye madhabahu ya Mungu, lakini nikaona iko sababu ya kuwatoa hata watoto wangu kutoka kwenye madhabahu hizo ambazo tayari iliunganishwa, waliunganishwa mababu zetu, baba zangu, siamkini hata mimi nimeona nao watoto ninayo sababu ya kuwatenga na madhabahu za ukoo, nikawaunganisha na madhabahu ya Mungu. Pia na mama naye hakuwa amejiunganisha na madhabahu ya Mungu tangu, kwa sababu naye najua wazazi wamefanya hayo, naye pia tumeleta sadaka kwa ajili ya kujitenga na madhabahu ya ukoo wake, kujiunganisha na madhabahu ya Mungu. Nadhani somo la jana limepita, lakini lilikuwa likipita mimi nikiwa ninaendelea kujiandaa, limenikuta nipo njiani. Namshukuru Mungu pia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa uzima alionijalia mimi na familia yangu tu wazima wa afya. Na siku ilifanyika semina hapa, nikaona wingu limenishukia, afu mkono wa kushoto unaniwasha sana sana sana. Nikasogea kwa mchungaji akaniombea, akasema hizo ni fedha zipokee. Nikazipokea katika ulimwengu wa roho. Alafu napoangalia katika ulimwengu wa roho, mipango niliyopangilia inatimia, hii hapa naiona kabisa. Namshukuru sana Mungu. Kwanza kabisa kabla sijaokoka, tukikutana njiani na wenzangu wanasema pole bwana, ulikuwa unaumwa. Wakawa wananiona nimekonda, mimi mwenyewe najiangalia kama mkono kembamba kama mtoto, nimekosa amani na raha. Lakini nilivyompokea Yesu Kristo najisikia amani na raha kabisa. Nashukuru sana, nashukuru mchungaji, nilizipokea katika ulimwengu wa roho, narejesha kidogo nilichopata. Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa hivi alivyonifanya jinsi nilivyo. Yaani kwangu mimi nasema ni neema tu.
Nilimpigia kaka simu nikamwambia, kaka Musa, Jumapili nitakuwa kanisani, lakini ninakoishi ni mbali sana. Kutoka ninapoishi mpaka hapa nauli kwenda hapo ni shilingi 20,000 kwa pikipiki. Na siwezi kuchelewa kwa sababu lazima niwahi ibada. Nina ofisi ya mgahawa pia. Jumamosi ya wiki iliyopita nilikuwa nimekaa saluni kwangu majira saa 1 jioni. Nililia sana. Nikasema, Mungu, kwa nini umekaa mbali na mimi? Kwa nini nimeacha kusali kwa sababu ya misukosuko ya kibinadamu? Mama mchungaji mmoja kumbe kama amekuja saluni pale, kama amefungua mlango ananichukulia. Akasema, mwanangu, kwa nini unalia? Nikamwambia, mama, natamani sana kwenda kanisani lakini mazingira nilionao sio rafiki. Ila nimemwambia Mungu, naomba usiwape cheko maadui zangu wakafurahi mbele ya macho yangu. Hizi fedha unazopata mgawani na saluni zikakutumikie wewe. Kweli sipati fedha nyingi za kutisha, lakini kwa asilimia kadhaa tu nipate nauli ya kwenda na kurudi. Ilikuwa ni majira ya saa 2, mama akawa ameondoka. Nikamwambia mama, nina hela ya watu shilingi 60,000. Nitafanyaje nikamilishe shilingi 60,000 ili asubuhi nipate 25,000 ya kwenda na kurudi mjini? Mama akaniambia, simama nikuwekee mkono kichwani. Utakapotoka hapo ukifika ofisini kwako mgawani, utauza mauzo ambao hujawahi kuuza kwa muda mchache. Alafu kesho ukienda kanisani tuone kama utaenda kumdhihaki Mungu kwamba Mungu maombi yangu kuyasikia. Ni kweli tulipiga stori kwa muda mrefu sana. Nilipotoka kwenda mgawani kwangu nikakuta watumishi wangu wawili. Nikamwambia Mafraha, mimi nataka nikuage. Yaani niwe nina fedha au sina fedha, lazima niende kanisani kwa sababu nimeagana na mwalimu wangu kuwa nitakwenda kuabudu na kuabudu. Kufunua kwenye bakuli nilikuta kuna pesa zimejaa. Nikawahoji wafanyakazi wangu, mmeuza nini kwa muda mchache huu? Nikamwandikia mama mchungaji message. Nikamwambia mama, nashangaa haya masaa mawili tuliokaa kule sasa tunapiga story, kuna shilingi 60,000 na point. Sasa bila kuchelewesha, hii 60 napeleka hela ya watu, itakayobaki mauzo ya usiku mpaka saa 5 ni nauli. Yaani sitaaga tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ameenda kunitendea maajabu, yaani yuko tofauti na mawazo yangu. Kila nikiwaza kuwa nauli nitapata wapi, nitapoinuka tu kufika ofisini wangu, salio limekamilika. Amina. Kwa hiyo sijajuta kuingia katika malango haya. Namshukuru Mungu sana. Asante mchungaji kwa maombi yako. Kwa sababu Jumapili nilikwambia baba, natamani kumtumikia Mungu lakini na misukosuko mingi sana. Ila peke yangu tu mimi sitaweza. Mungu tu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha jana. Ilikuwa nasikiza kipindi cha mahubiri jana. Bwana Yesu asifiwe. Napita kwenye misukosuko mingi sana mpaka nachoka. Lakini namshukuru Mungu, nikaja kusikiza kipindi jana, nikajua hapa ninachoka, inawezekana bado sijatoka kwenye maagano ya mabibi na mababu, kwa sababu mimi ninasomesha mtoto yupo injinia, ninasomesha mtoto daktari, ukoo wangu wote hawajawahi, halafu asilimia ni waganga wa kienyeji. Je, mimi nguvu zitatoka wapi za kusimama mpaka kuwatetea watoto wakafike mwisho? Maana ni roho za mauti zinawazunguka sana, wanapokezana. Mimi mwenyewe roho ya mauti inanizunguka sana. Nikasema hapa nisimame nitoke niende kwa mtumishi asubuhi, nikatoe sadaka ya kujitoa kwenye ukoo wangu, kujitoa kwenye madhabahu, kwa sababu inawezekana walishasema hakuna wa kusoma kwenye ukoo huu, na nikiangalia ndugu zangu wote hawajawahi kusoma, mi mwenyewe sijasoma hata darasa moja, hata shule ya msingi sijasoma. Bwana Yesu asifiwe. Nilipogundua hilo nikasema haijalishi, nitakwenda kwa mchungaji wangu, mimi ni mzao wa hapa hapa, nikatoe sadaka ya kujikomboa ili nitoke kwenye matatizo, kwa sababu naweza kuwa ninasali, ninasali, ninaabudu, ninaabudu, ninaomba, lakini kwa somo lile la jana nikajigundua bado ninateseka kwa sababu sijajitoa kikamilifu kwenye madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, asante.
Samahani wapendwa, mtumishi, naamini nilikushirikisha juu ya mgonjwa ukafanya huduma. Nimemwona Mungu pia nako akiendelea kuhudumia. Nimekaa pale siku 4 nikitegemea labda unaweza kasema 200,000 au 100,000, wananiambia 27,000. Ni jambo la kipekee sana kwamba Mungu niliendelea kumuona akitenda kazi. Na mgonjwa mama huyu hapa, namshukuru Mungu ameendelea kutenda, anaendelea kuwa na afya njema.
Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Kulikuwa na fedha, nilikuwa nafanya kazi ambayo huwa nafanya siku zote, nilikuwa nimeikusanya, nimeiweka. Sasa wazo likanijia, inatakiwa niongeze mradi mwingine. Nikapiga magoti nikamwomba Mungu, Mungu nakuomba ukasimame mwenyewe, ukawe mwamuzi kwa hichi ninachoenda kukifanya. Na pia nilipomaliza kumwomba Mungu nikamwambia hivi, Mungu naomba ukaonekane, ukanipiganie kwa hichi nitakachokifanya kupitia hii kazi. Nikamwambia Mungu, faida nitakayoipata kupitia ile kazi, faida ya kwanza taileta madhabahuni kwako kwa mtumishi wako ninapoabudu. Na pia sikuishia hapo. Siku hii ilikuwa siku ya Jumatano, nikamtumia message mchungaji kuwa kuna fedha hapa, nataka nianzishe mradi mwingine, nilikuwa naomba nije nayo madhabahuni uniombee ili nianze kufanya hiyo kazi ninayotaka kuifanya. Mchungaji akakubali, akasema njoo nayo tu. Nikamwambia kuwa nitakapouza nikipata faida nitaileta madhabahuni kwako. Akasema usijali mwanangu, njoo nayo nitakuombea. Nikaja nayo, mchungaji akaomba. Nilipotoka pale nikaanza siku ile ile, siku ya kesho yake nikaanza kuuza hivyo vitu nilikuwa nimeplan kuvifanya. Nimeuza mpaka nikamaliza hizo bidhaa nilizonunulia, lakini kulikuwa na changamoto, lakini niliendelea kumwamini Mungu kuwa kwa kuwa nilimwomba akaendelea kuonekana hivyo hivyo. Nilipokuja kumaliza ile bidhaa niliyokuwa nimenunua, faida iliyopatikana nikaleta kwa mchungaji, akaniombea, nikarudi tena nikaendelea, nimeendelea. Siku moja nakaribia kumaliza kuuza, nikatoka nikakuta kwenye chini ya stuli kuna dawa kwenye chupa imewekwa. Kamwambia Mungu, nilikuomba we kupitia hii kazi, sio kwamba huoni na husikii, unaona hata kilicho sirini. Naomba ukawe mwamuzi, ukasimame mwenyewe. Nikasema wewe ndiye mweza wa yote na hujawahi kushindwa. Nikataka kwenda kukichoma kile kitu, wazo likanijia, inabidi nimshirikishe mchungaji. Nikamshirikisha, akasema inabidi uombe kwanza, ndo hicho ukichome, yawezekana kuna roho zimetumwa, ufute hayo maneno walioandika. Na kweli nikafanya hivyo, nikachoma. Nimeendelea kwa kweli kumuona Mungu. Na mchungaji aliponiombea ile siku, nimeleta ile sadaka ya faida ya kwanza, mchungaji aliomba akasema, Mungu akakuchekeshe akaonekane. Na kweli baba ilikuwa hivyo. Na mpaka leo hii namshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa aliyoyafanya, si kwa akili zangu na si wala kwa ufahamu wangu, ni Mungu tu. Tokea pale nilipokuwa naanza, kwa kweli ilikuwa inakatisha tamaa, lakini baada ya kuleta ile sadaka, kwa kweli inazidi kupanda Kiwango na kiwango kila itwapo leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Ni Mungu yeye ndiye ameamua iwe hivyo, si kwamba mi naweza sana, ila yeye namshukuru, ndio maana amewezesha. Mungu akubariki, ulioyanena yote yanazidi kuonekana. Asante, Mungu akubariki, akutie nguvu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa maana ameenda kuonekana kwenye maisha yangu. Ilikuwa siku ya Ijumaa kwenye ibada ya mchana. Kilikuwa kinanigonga kichwa maeneo haya, yaani kama ganzi hivi. Nikamwambia baba, kichwa changu sijui imepita baridi, maana kinagonga ile hali. Nikamwambia Mungu, nataka kwenda kanisani, sihitaji kushinda. Kikapotea. Tumetoka hapa tumeenda nyumbani, tumerudi kwenye mkesha, ile hali ikawa imepotea. Ikaanza miguu kama kuwasha kwenye nyayo, ikawasha ikaacha. Hapa tulipomaliza mkesha, sisi tukasema tunabaki, tukaingia ndani tukalala. Ikafika kama saa 7, ikaja kama baridi